Yale maneno. Kwa katika ulimwengu wa roho, maneno yanaweza kuwa mnyororo, yanaweza kuwa ni laana kwenye maisha ya mtu. Na ndio watoto wanafundishwa wawaheshimu wazazi wao, ili wazazi wao wasitamke neno baya kwao, kwa sababu mzazi akitamka neno baya kwa mwanaye lazima limpate, hawezi kukwepa. Neno ni kama mshale, huwa linamfuata mtu. Kwa hiyo kama unatamkiwa maneno ya baraka au maneno ya laana, uwe na uhakika laana inafanyaje? Inakukuta. Kwa hiyo matamko ni funguo namba moja ya mtu kupokea baraka. Je, watu wamekutamkia nini? Je, umeenda kwa nani ili akutamkie neno? Unajua, unapokuja madhabahuni, linapotamkwa neno kinakuwa kimeachiliwa kitu halisi kwenye maisha yako. Unapokuja watoto wadogo wanabarikiwa kwenye madhabahu, wanakuwa wanaachiliwa kitu halisi kwenye maisha yao. Unapotamkiwa neno kwenye biashara yako, unakuwa umeachiliwa kitu halisi kwenye maisha yako. Ndio maana Paulo anasema hivi, ufalme wa Mungu upo katika maneno matupu, bali katika udhihirisho wa nini? Wa nguvu. Maana maneno